Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, hapa Ndanto tumefanya mambo mengi sana. Sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tumewaletea kituo cha afya kimejengwa pale chini Ntokela. Barabara zilikuwa nyingi hazipitiki, leo tumezitengeneza, wananchi wamefurahia, zinapitika. Upande wa elimu pia tumefanya miradi mingi sana elimu, watoto wetu wanaenda madarasani vizuri na wanasoma vizuri. Upande wa umeme, vijiji vyote vya Ntokela vitayari vina umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda na nilikaa hapa juzi niliongea, niseme tu kwamba haya mambo walivyokuwa diwani wa Chadema hapa hayakufanyika, lakini tumepata diwani wa Chama cha Mapinduzi. Miradi yote ambayo ilikuwa ni kero kwa wananchi tumeitekeleza na wananchi ndio maana unaona wanafurahia tukiwa mahali hapa. Kwa hivi ni wahase watu wa Ndanto, naomba sana watu wa Ndanto, mimi ndio mbunge, ningependa sana nipate diwani na pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ili cheni ikamilike. Kama tumejenga kituo cha afya, tunashindwaje kufanya mambo mengine? Kama tumetengeneza mabarabara, tunashindwaje kufanya mambo mengine? Tukipata mwenyekiti wa serikali ya kijiji hapa, itakuwa ni rahisi sana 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 kupata mawasiliano ya mbunge wake kuliko mtu mwingine yoyote. Ni rahisi mimi kuwasiliana na mwenyekiti wa Goje ambaye ni CCM kuliko mwenyekiti mwingine ambaye atakuwa hana namba yangu ya simu. Hata mimi mwenyewe nitakuwa sina namba yake ya simu. Kwa hiyo naomba tuwe makini sana katika uchaguzi huu. Kura yako ni kura ya muhimu sana katika uchaguzi huu, kwa sababu ukimpigia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi unakuwa umeunganisha chain, ile kamba inakuwa imekamilika, kuanzia kwa mwenyekiti wa kijiji, kuanzia kwa diwani mpaka kwa mbunge. Itakuwa ni rahisi sana kufanya mawasiliano. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba sana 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 tuwe waaminifu, tuwe waangalifu. Tarehe 27 kila mtu awai katika eneo la kupigia kura ambapo alijiandikisha, ili tuchague wenyeviti wanatokana na Chama cha Mapinduzi.
Safi. Mwenyekiti wa CCM wa wilaya kakaangu safi. Jamani, mbunge safi. Sijasikia huko nje. Mbunge safi Mwantona. Wabunge wa viti maalum safi. Mama Mary Mwanjelwa safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sidhani kama mmenisahau, ni yule yule Richard Atupigwege Tuntufye Kuntukumu Mbyopyo Kasesela au Tingatinga. Nimekuja hapa, nimetumwa nilete salamu za Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatambua mkutano huu na amesema nenda kwa wanandato kawaambie anachotaka tu mbunge wa CCM, rais wa CCM, sasa anataka mwenyekiti wa serikali za mitaa wa CCM. Sasa mkifanya kosa tunaingia pale ambapo tunaanza kuulizana nani kafanya hivi. Serikali ya Mama Samia kwa Tanzania na sasa hivi kwa Afrika ndio serikali pekee inaongoza kwa kuleta umeme katika vijiji vyake vyote. Tunayo sifa ya kimataifa hiyo na tumepata zawadi kwa ushindi huo. Kwa hiyo mkae kifua mbele. Umeme mpaka sasa ni asilimia 97 ya nchi nzima. Tutakapofika 2025 tunapiga asilimia 100. Vituo vya afya, Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga zaidi ya vituo 1000. Wenzake huko nyuma walikuwa wanajenga 400, 300, 200, 6. Lakini yeye kajenga zaidi ya vituo vya afya 1000. Hilo pekee ni sifa ya kumpa mama huyu. Lakini sio hivyo tu, Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha barabara zinafunguliwa. Niwaambie mpaka sasa fedha za kujenga kilomita 214 kutoka Igawa mpaka Tunduma ziwe barabara mbili. Hiyo yote ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa wewe usipompa mwenyekiti unamuonea.
Huyu bwana anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha huu umeme mnauona huko hapa, barabara hizi zinajengwa, vituo vya afya, ni yeye ndio anakwenda pale bungeni kuomba, na kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan anamtambua, anapitisha.
Fedha zinakuja, na ndio maana mnaona hospitali zinajengwa, barabara na kila kitu. Lakini kina mama wamesema hapa, mnakwenda kujifungua sasa hivi kwenye zahanati, kituo cha afya kipo hapa hapa. Zamani ilikuwaje? Kina mama mseme ukweli, mlikuwa mkipata tatizo la ujauzito kwenda kujifungua ilikuwa ni shughuli, lakini sasa hivi mnamaliza mambo yenu hapa hapa kwenye kata yenu. Uongo kweli? Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Akalulu mama, makalulu. Sisi Chama cha Mapinduzi, mikutano yetu ndio hivi. Muda wote sisi tunafurahi, tuna smile. Hakuna mtu anayemtishia mtu amani. Hakuna mtu anayemuogopesha mtu. Kuna watu wakija hapa kazi yao kuwatisha. Wanandato, sisi kwenye ilani yetu tuliisha hapa na tulisema jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha usalama wa wananchi upo 100% ili muweze kufanya shughuli zenu. Kwa mtembee kifua mbele. Wale wanaoongea maneno mdomoni hawana serikali. Serikali ni ya Chama cha Mapinduzi, itahakikisha ulinzi na usalama wa mali zenu ili mfanye maendeleo. Sawa sawa. Maana wanakuja watu wengine hapa, badala ya kuwaeleza mipango gani watafanya hata kwenye hiki kijiji au kwenye kata yenu, kazi yao ni kulalamika na kulalamikia serikali. Nyinyi mnapewa ruzuku, mnapewa pesa, mmeshatoa shilingi ngapi kwa ajili ya wanandato na Gohe kwa ajili ya maendeleo? Mmewapeni shilingi ngapi? Wamewaletea shilingi ngapi? Lakini serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi inatenga 10% kwenye mapato yake kwa ajili ya vijana. Jambo ninaloomba vijana, kabla sijaombea kula hao wanagombea, acheni kulalamika, nendeni kwenye ofisi za halmashauri, nendeni kwenye ofisi za kata za chama, mkajiunge kwa vikundi, mupeleke miradi yenu ili mupewe mikopo, mtengeneze pesa. Acheni kulalamika, muda wa kulalamika umeshaisha. Sasa hivi tunaongelea maendeleo.